Kwa kweli tumekuja na wajumbe wenzangu wa kamati ya ulinzi na usalama baadhi jana, baada ya kupata taarifa kutoka kwa mkuu wa wilaya kwamba aliweza kufika hapa kuwapa pole ndugu zetu kwa ajali ya moto iliyotokea. Ajali ni ajali na moto ni moja ya changamoto kubwa sana kwenye makazi, lakini tunashukuru Mungu hakuna mtu aliyepoteza maisha, japokuwa gharama na hasara kubwa imetokea kwenye upande wa vyumba viwili ambao tumeweza kuviona. Jeshi la polisi na upande wa zimamoto ambao ndio wahusika, nawashukuru kwa kufanya kazi yao vizuri, kwa kuwahi kwa wakati. Taarifa nilizopewa ni kwamba walitumia si chini au zaidi ya dakika 6 kuwepo pahala hapa. Jambo la kufurahi na kuwapongeza sana kwamba jeshi la zimamoto linafanya kazi yake kwa weledi na kwa mwitikio mkubwa. Na mimi na imani hawatafanya tu kwa Clouds, bali watafanya kwa kila mwananchi anayekaa katika mkoa wa Dar es Salaam pale anapopata matatizo ya moto. Sambamba na hilo, natoa pole kwa Kusaga na Ruge na watendaji na wafanyakazi wote wa Clouds, kwanza kwa taharuki walioipata, lakini cha pili kwa hasara walioipata, lakini cha tatu hata namna ya kujipanga tena kurudi. Naamini ya kwamba baada ya muda mfupi tutapata ripoti kamili kutoka kwa wataalamu wetu na hatua stahiki zitachukuliwa. Kama ni mambo ya umeme, tutaona namna gani ya kuboresha na kurekebisha. Kama ni alarm za fire, tunaona namna gani ya kuziboresha.
Naomba nitoe shukrani za dhati kabisa kwako wewe kwa kuweza, uko busy na una shughuli nyingi, lakini umeweza leo kuja kuangalia na kutufariji katika hii matatizo yaliyojitokeza. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana kwa kututembelea pia.
Asante sana.